Meneja Dingano analipi la kuzungumza baada ya kauli ya Diamond Platnumz kwamba mkiona nimeachia ngoma ni vyema mpunguze uchambuzi wenu ushuzi.
Sisi tunanyoosha, si wachambuzi. Sisi tunanyoosha. Ukikosea sisi tunaweka. Ukiongea utajua wewe.
Diamond anasema kwamba hajawa msanii bahati mbaya.
Na wewe PTV haujawa mwandishi wa PTV bahati mbaya. Na mimi Dingano mzee wa kunyoosha sijawa hapa kibahati mbaya. Kila mmoja kwa nguvu za Allah, sio yeye. Unajua unapokosolewa usikasirike. Wewe ni binadamu, sawa bana? Inawezekana mimi ndo ninakuweka kwenye reli ya maisha ya kutusua ujue. Sawa? PTV hapo unapopita sipo. Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Ah, Dingano anaongea sana. Sio naongea sana, mimi kuna kitu nimekiona. Inawezekana hata mimi nikafeli ukaja kuniambia bana Dingano kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Si binadamu, hamna alokamilika. Sasa kama amekamilika, inshallah atoe ngoma mzuri, tusitoe ushuzi. Akitoa ngoma mbovu, ushuzi tutautoa hapa hadi Mbagala kuu.
Unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Eh bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe wengi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano analipi la kuzungumza baada ya kauli ya Diamond Platnumz kwamba mkiona nimeachia ngoma ni vyema mpunguze uchambuzi wenu ushuzi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz, ameamua leo kuwachana wachambuzi. Sasa nikaona nimtafute hapa meneja Dingano analipi la kuzungumza baada ya hiyo kauli ya Diamond Platnumz kwamba mkiona nimeacha ngoma punguzeni uchambuzi wenu ushuzi. Sasa meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye channel yako pendwa kabisa ya PTV Tanzania. Twenzetu hapo.
Sisi tunapiga KO kama kawaida. Una nyimbo ya maana kuimba, usifiwe vipi sasa? Sisi tunanyoosha, si wachambuzi. Sisi tunanyoosha. Ukikosea sisi tunaweka. Ukiongea utajua wewe. Platnumz ni mzuri, sawa bana, lakini kwa nyimbo anazoimba sasa hivi anazidiwa na Makonde. Sasa watu kwa nini wasiongee? Ndo anakasirika. Povu linamtoka ushuzi. Si bila kuongea angekuwepo. Bila waandishi angekuwepo. Atuache kidogo tu bwaje. Wewe unaimba nyimbo gani mzuri sasa hivi? Haya, wewe nikuulize PTV ana nyimbo gani ya kuumiza kichwa?
Kwamba Platnumz anasema kwamba ninapowaza mimi mawazo yenu hayafiki.
Sawa, na sisi tunapowaza yeye afiki. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa utashi wake.
Anasema hivi, niwazapo mimi hamuwezi fika. Kwamba jamaa anawaza mbali sana.
Na sisi vile vile tunachokifanya hiki na tunachokiwaza sisi, yeye wala hawezi kufika kwa sababu yeye sio Mungu. Juzi kati hapa wewe mara mwisho ulipiga interview na Doto Magari eh? Ulimuuliza swali, Harmonize unamjua? Simjui. Simjui, nani huyo? Simjui. Sasa alikwambia hivyo. Sasa hivi ukimuuliza anakwambia ah, huyo mtoto mwacheni sasa hivi. Hiyo ndo dunia tunaitegemea. Hii Tanzania ndo msanii tunayemtegemea tupeleke mziki Ulaya. Hajaongea interview ya mwisho.
Doto Magari
Na mkienda kumuuliza pale bana, Ruangwa nani katisha? Doto Magari kasemaje? Kwamba aliyevunja show record ni Rayvanny. Hao wengine wameingia tu kama kwa force kitu fulani. Fact. Kaongea vizuri yule mzee. Alikuwa anajizima data tu. Anajua mziki mzuri uko wapi. Yeah. Na ndio maana sasa hivi wote wa Harmonize ambao walikuwa wanamtukana, marafiki zake wanamsifia kwa sababu anachokifanya watu hawakutegemea.
waliokuwa wanamtukana Harmonize.
Akina Pimbi. Walikuwa wanamtukana. Akina Mwijaku sasa hivi Mudi mjengoni anaoga mpaka sasa hivi. Hajaondoka toka ile siku mpaka leo yuko pale.
DC.
Umeelewa? Akina Baba Levo sasa hivi kimya. Dogo anachokifanya wao oya, oya wanasifia. Ndio tunachokitaka vitu kama vile. Msanii wenu kashapepea. Twendeni huku tuvushe mziki boda.
Ngoja kwanza. Diamond anasema kwamba yeye hajawa msanii wa anasema sasa take two nirudie hapa. Diamond anasema kwamba hajawa msanii bahati mbaya.
Na wewe PTV haujawa mwandishi wa PTV bahati mbaya. Na mimi Dingano mzee wa kunyoosha sijawa hapa kibahati mbaya. Kila mmoja kwa nguvu za Allah, sio yeye. Mara mwisho si nimesema bana share wangu imefanya vizuri tu good.
Kila kitu kipo sawa, umeme hujazimika, jenereta halijazimika, kila kitu kimeenda sawa, mipango ilienda sawa, wameenda kwa wazee, wameenda kwa wajomba, wameenda kwa madingi, wameenda kwa machifu wale. Mambo yameenda alright kabisa. Mambo nataka vitu kama vile pale.
Diamond anasema hivi, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemjalia kipaji hiki ambacho wengi tunakiona na ngoma na hizi ngoma zake anachukua anaweka wa.
Sawa. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa utashi wake na amemjalia. Toa ngoma. Wewe si ulisema toka mwezi wa 6 mpaka Januari wewe ndio utaka wewe tu pale juu. Tom Flavor ile pale na yao wamempotezea huko.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu anamuonyesha vitu vingi sana ambavyo wewe mwenyewe huwezi hata kuviona.
Sio kweli. Manyelewa sijui. Sio kweli. Yeye anaonyeshwa nini? Sayari ya 4.
Kwamba
Tuko hapa hapa. Tuko hapa hapa kwenye ulimwengu huu. Kwani anaishi wapi? Kenya au Ulaya? Si uko Dai. Wewe unaishi wapi? Si Dai. Si ndio? Wewe unakula nini? Yeye anakula nini? Analala sehemu gani? Analala sehemu gani? Sawa bana. Oya, sikiliza. Unachokula wewe mimi sikijui, unachokula mimi sikijui. Unaelewa sijui? Tukitoka nje maisha ni yale yale. Utofauti ni mdogo tu ambaye yeye amempa Mwenyezi Mungu kufanikiwa ili aweze kurudisha kwa jamii. Lakini kwa kitu hamna. Hapa anasema kwamba alichompa Mungu mtu mwingine hawezi kumpa. Yeye kawa nani? Harmonize kampa nani?
anasema hivi.
Subiri. Harmonize kampa nani?
Diamond anasema hivi.
Subiri basi, sawa. Achana hiyo story yake. Harmonize kampa nani? Shetani. Si amempa Mungu?
Wewe unaenda mbali sana. Sikiza nikwambie.
Nimeshakuelewa. Nyenda mbali vipi? Mimi nimesahisha sentence yake ya kwamba yeye anataka kujiona yeye kama yeye.
Ngoja kwanza.
Yeye ni nani?
Sibigi kwenye muziki.
Bigi kwenye muziki?
Mwamba.
Bigi kwenye muziki sasa hivi Harmonize. Huyu kashapepea huyu. Ana force tu.
Mtazamaji, ni kwamba tupo hapa na meneja Dingano, tunazidi kuzungumza kitu ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz amezungumza kwamba mkiona ameachia ngoma ni vyema mpunguze uchambuzi ushuzi. Kwa hiyo nikaona meneja Dingano hapa azungumze kidogo, ameonaje hiyo kauli ya Diamond Platnumz kwamba punguzeni uchambuzi ushuzi mkiona nimeachia ngoma ama video ama nyimbo yoyote ambayo itatoka kwenye mjengo wa WCB.
Na alisema kwamba hizo ngoma nyimbo kama kitandani.
Lakini meneja Dingano anasema kwamba Platnumz kwamba Platnumz apunguze vijembe, apunguze taarabu kwenye Insta story ambazo muda mwingi sana Diamond Platnumz anaandika kwenye Insta story zake.
Na kipengele cha kusaini yule mwamba mwenyewe kurudisha kasaini tu. Kwani simeshinda hiyo?
Wengi wanasema kwamba Diamond angenyamaza, aache tu watu wachambue ngoma zake.
Wao wametuambia tujikute, sisi tujikute.
Kwa hiyo tupo hapa bado tunazidi kuzungumza na meneja Dingano.
Twende tukajua kwetu.
Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kuendelea kudondosha comment hapo chini. Umeonaje Insta story hiyo ama ujumbe ambao Diamond Platnumz Simba Babalao ameuandika kwamba mkiona nimeachia ngoma yoyote ni vyema mpunguze uchambuzi wenu, uchambuzi ushuzi kwenye ngoma zangu.
Basi mwanangu hapo kati hapo ndio ngoma tofauti, tujue tuende nyumbani twende kwetu nyumbani kwake. Au tujimwage sasa hivi.
Kwa hiyo meneja Dingano anazidi kutema cheche zake hapa kwenye PTV Tanzania baada ya huo ujumbe wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, mzee wa achi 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 achi, mzee wa anachukua naweka wa, ameamua leo kutema povu lake kwamba punguzeni uchambuzi ushuzi kwenye ngoma zangu.
Basi mimi namaliza hapa naondoka muda si mrefu. Haya.
Labda kwa mtazamo wako meneja Dingano, nadhani ujumbe huu ambao Diamond Platnumz ameuandika leo kwenye Insta story yake kwamba mkiona ameachia nyimbo punguzeni uchambuzi ushuzi, nadhani ujumbe huu unamlenga nani ambaye muda mwingi labda anachambua ngoma zake?
Unamlenga mwenyewe. Yesu ndiye aliongea. Watu wanafanya shughuli zao na muziki unaenda. Kwa hizo taarabu ataendelea kuongea mwenyewe. Kwani hizo taarabu zilianza leo?
Kwani ni taarabu hizi?
Wewe unafikiri nini hicho?
Ameongea ukweli kwamba
Msanii mkubwa anaweza kaongea status hivyo Instagram.
amesema hivi,
Post ngoma, toa ngoma. Si umesema ngoma iliwahi wewe, toa basi. Ana mipango bana babu huyo bana. Swaga ana watoto wadogo na mshika shavu sasa hivi anapiga piga kelele. Dogo ndo kama hivyo kashatoa ile ngoma. Biashara imeisha. Ana jambo.
wengi wanasema meneja Dingano punguza chuki.
Chuki ya nini? Mimi si nimekwambia nanyoosha, mimi na chuki.
Sasa wewe mbona umepaniki? Diamond asema punguzeni uchambuzi ushuzi.
Basi na yeye sasa aache kuimba nyimbo mbovu. Ili sasa tuchambue uchambuzi pizza. Akiimba nyimbo mzuri tutaongea vizuri.
Labda unadhani
Kama mpira tu Simba na Yanga, mmoja akifanya vibaya tunaongea, mmoja akifanya vizuri tunaongea. Yeye sasa hivi kashafeli, yeye sasa hivi kashakuwa Simba. Mipango hana. Au sio bana? Idea hana, tutaongea. Akifanya vitu vizuri tutaongea.
Diamond aachie ngoma ambazo watazamaji hawatachambua ama wachambuzi hawatachambua?
Ewala. Kitu kizuri kinachambuliwa. Sikinaenda tu chenye viral. Single again inachambuliwa. Simeenda nyumbani kwa nani? Kwa Rick Ross. Nani kaongea? Imepushiwa ile. Imepromotiwa ile ngoma.
Imetoka tu. Ngoma imeenda. Ndio wanaume namna ile. Sio kwa kidimbwi element unakatakata viuno muda wote tunagombana watu na push nyimbo, nyimbo yenyewe dogo kashatoa. Watu wamekata viuno pale na pombe usiku mzima, dogo anakuja kutoa tu. Safi kabisa.
Nimeona kuna comment moja hivi, jamaa anaitwa Jackson anasema kwamba kwa nini Diamond umesema kwamba watu waache uchambuzi ushuzi kwenye ngoma zako? Diamond anataka maana yake kwamba akiachia ngoma isichambuliwe, ngoma iende moja kwa moja, watu watoe komenti zao pale za kumsifia.
Ngoma mbovu, ngoma mbovu lazima izungumziwe. Kwa hiyo na Yanga sasa hivi inazungumziwa. Fanya vizuri.
Kwa hiyo ngoma ikiwa mbovu lazima uchambuzi uonekane.
Lazima kabisa, kwa sababu ukubwa wa jamaa na nyimbo anazotoa ndicho ambacho watu kinachowakwamisha, lazima wazungumze. Jamaa ni bigi, jamaa ni mkubwa kama ninavyokuambia. Kwa hiyo unatoa ngoma ambazo ziende hata Nigeria, ngoma zivuki viral, ngoma zikupe kitu chochote zaidi ya ngoma za hapa hapa mtaani, afu kuna madogo janja unatoa magoma ujue nasifika Ulaya ujue, au sio? Ndio hicho kitu ambacho sisi hatukipendi. Kwa hiyo anavyosema kwamba sijui wachambuzi sijui nini, anawakosea kwa sababu wachambuzi ndio wamemfanya awepo pale. Na wachambuzi hao ndio ambao wanamkosoa ili afanye vitu vizuri.
Wale wachambuzi.
Unajua unavyokosolewa usikasirike. Wewe ni binadamu, sawa bana? Inawezekana mimi ndo ninakuweka kwenye reli ya maisha ya kutusua ujue. Sawa? PTV hapo unapopita sipo. Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Ah, Dingano anaongea sana. Sio naongea sana, mimi kuna kitu nimekiona. Inawezekana hata mimi nikafeli ukaja kuniambia bana Dingano kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Si binadamu, hamna aliyokamilika. Sasa kama amekamilika, inshallah atoe ngoma mzuri, tusitoe ushuzi. Akitoa ngoma mbovu, ushuzi tutautoa hapa hadi Mbagala kuu. Tunakunywa maji madogo madogo. Karo, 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 tunaongea, tunapoza sauti. Umetoa ushuzi. Toa kitu kizuri, ushuzi hauwezi kuwepo. Wewe umekula vizuri unaweza kujamba ushuzi. Umekula pizza unakula ushuzi. Lakini umekula maharage kuna chapati, lazima ugonge ushuzi. Ni vitu vitu tofauti na umeona utofauti wake hapo. Kwa hiyo atoe ngoma mzuri ili tusifie, ili ngoma ziende mbele. Akitoa ngoma mbovu hatuwezi kusifia, lazima tutaongea ushuzi anaozungumzia yeye. Na yeye atoe ngoma mzuri, tuzungumzie pizza na juice. Kila watu na maharage na kila chapati na maharage, ushuzi lazima utoke tu. Kwa hiyo ukikaa na wauni, wasifanye hivyo tu kwa sababu umekuwa PTV. Sio kweli, tutoka bana PTV hapa tayari ushatoa bomu. Sio poa, au sio bana? Kula vitakula vizuri. Unajua hata vyakula navyo vinamfanya binadamu haishi vizuri anawiri. Kuna vyakula vingine binadamu akila akitoa jasho anatoa harufu, unajua? Na kuna vyakula vingine ukishakula mwili unanawiri, afu hata kama usipakae mafuta unanukia ukipishana na mtu. You know what I'm saying, my friend? Yes, ndio tunachokitaka kwake yeye. Akitoa ngoma mzuri tutasifia. Akitoa maharage na chapati tutaendelea kuongea, kwa nini mchafua hali ya hewa? Kwa hiyo aache kuongea ushuzi. Atoe vitu vizuri, ushuzi usiwepo. Ushuzi lazima uwepo. Na wabongo kwa ushuzi hauwezi kutoka ushuzi.
Wachambuzi hao.
Ushuzi unatokaje wakati ushuzi ndio pata la mjini hapa?
Kwa hiyo bila wachambuzi Diamond hawezi kufika popote kwenye muziki.
Na bila Diamond, hata Diamond mwenyewe bila waandishi, bila wachambuzi hawezi kufika kokote. Na wachambuzi bila wasanii, yani kila mmoja anamtegemea mwenzie. Sio kwa yeye tu, hadi kimichezo, hadi ngumi. Sawa? Kila mmoja anamtegemea mwenzake.
Kutegemeana.
Wewe unamweka bondia uwanjani apigane. Wewe ndo bosi. Mwenzako anatoa maisha yake pale. Piga wewe. Piga wewe. Hiyo ni kazi ya kwako wewe, na kazi yake ni kupigana pale. Kila mmoja na kazi yake. Sasa tukiingiliana hapo Allah hataki. Kwa anatakiwa atulie.
Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini, umeonaje kauli hiyo ya Diamond Platnumz kusema kwamba mkiona ameachia ngoma ni vyema acheni kutoa uchambuzi wenu ushuzi. Hiyo ilikuwa ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kwenye Insta story siku hii ya leo. Kwa hiyo meneja Dingano amezungumza ya kwake. Sasa zamu yako wewe mtazamaji kudondosha comment hapo chini kuhusu hiyo kauli ambayo Diamond Platnumz ameandika kwamba mkiona ameacha ngoma punguzeni uchambuzi wenu ushuzi, acheni mziki wake usonge mbele. Na hii ni PTV Tanzania. Pause ni fungu.
Bwana, unafikiri mchezo wewe au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe udambwe wengi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.